Mpo fresh.
Waje wakae ili wasikike.
Hatari. Kiongozi ni huyu hapa eh? Kiongozi huyu hapa. Okay.
Njoo kae.
Wahadzabe. Haya.
Njoo hapa kiongozi.
Karibu sana kiongozi.
Tuambie majina yako nani?
Kaa hapa kwenye kiti.
Kaa kwenye kiti.
Ujitambulishe wote watambue majina yako.
Karibu sana kiongozi.
Nube ya aya.
Habari?
Ukwa chatete.
Mambo?
Toba.
Nube ya bawa.
Bwana ongea Kiswahili bwana.
Hujui Kiswahili hata kidogo?
Ah, kekena kumina kwibiba epi.
Kidogo dogo.
Kidogo kidogo. Basi ongea hicho hicho kidogo.
Leo kumekucha leo.
Ali, Ali.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Onga.
Wacha bwana unaitwa?
Onga.
Leo.
Sawa. Naomba wenzio wote wajitambulishe uliokuja nao. Jitambulishe.
Jina lako?
Ono aya akanabe ko ondoshi ne. Ondosha ma ko ta aseme seme he ko ta achita o chako ko ta hakani ma ola na ko kumina.
Mbona anaonyesha kula na tumbo kwamba njaa jina lake linaitwa?
Ondoshi.
Ondoshi maana yake nini?
Kuna matunda moja ya kwetu kule porini inaitwa ondoshi ya kula chakula yetu.
Oh, okay, ndo yeye.
Matunda.
Ndo jina lake. Ondoshi.
Ondoshi.
Onoko aya akanabe kwa kundeneko.
Kundeko. Kundeko kuna panya moja mdogo sana wa kuchimba, sisi tunachoma na mafuta sana, ndio jina lake.
Ndio jina lake.
Kwa jina lako nani?
Kundeko.
Kunde.
Sogea soko kunde. Kuna kitu kinaanza hapa, mbona kiruka?
We, nakiweza wapi mimi?
Haya, mwingine? Au wameisha?
Wapo. Bado. Huyu mama ndo alikuwa anajaribu kufuatisha step za kucheza, ilikuwa kidogo mtihani. Kaa vizuri hichi kitu kisije kikakupeleka. Kamwekee useni mic vizuri. Nani?
Anasema sio Mwadzabe.
Jina lako?
Ah, sio Mwadzabe.
Ikurani Ushoka.
Nani?
Anaitwa Ushoka.
Ushoka.
Ushoka, okay.
Kidogo afadhali hapo Ushoka.
Ushoka.
Yeye anzi na hiyo.
Anasema sio jamii hiyo ya Wahadzabe.
Ah, yeye sio Mhadzabe. Yeye mni
Mimi Mdatoga.
Hapa kuna makabila mawili tofauti.
Mdatoga.
Datoga, huyu ni yule afu
Mang'ati manake.
Ah,
Wahadzabe.
Ah, Mang'ati.
Mang'ati.
Haya sawa. Mwingine? Kiongozi hapo hajajitambulisha.
Mimi naitwa Baraka.
Ah, Baraka. Mbona Baraka?
Mwadzabe pia.
Wewe Mhadzabe pia?
Hapana, mimi Datoga.
Ah, okay.
Na yaani Mang'ati.
Mimi ni Mang'ati.
Karibu kiongozi.
Asante, mimi naitwa Sainga.
Saidi.
Saidi.
Sainga.
Sainga.
Kutoka wilaya Karatu, mimi ni Mdatoga. Unajua ukisema Mang'ati ni lugha ya Harmang'ati, ni lugha ya Kimasai.
Okay.
Kwa hiyo sisi, mimi ni Mdatoga, kwa hiyo naishi Mangola.
Sawa.
Wilaya Karatu.
Okay.
Mwenyekiti hapa ndo Mhadzabe.
Hawa ndo Hadzabe sasa na wale pale wawili.
Si ndio eh?
Samaka upi upi samaka upi.
Wako watatu.
Tukae na wewe kwanza.
Anasema wako watatu.
Hata
Ah, okay. Sawa, kuna Food Wonders.
Ah?
Kuna
Hey, Husna, hebu naye jirekebisha kauli zako.
Hapana, umekuja kwa ajili hiyo tamasha la vyakula, si ndio?
Umemshtua. Si wewe umeona alivyoshtuka. Sogea mbele kidogo nani?
Ale. Lea.
Usiongee lakini ile Kiswahili ya kimjini, ukiongea Kiswahili ya kinyumbani nyumbani itaeleweka. Sasa ukikoroga
Koroga na kwa basi tuachane nayo, tuachane nayo.
Akisema Food Wonders watu hawaelewi.
Tuachane nayo. Tunataka tujue maisha yenu ya kawaida mnavyoishi Wahadzabe.
Aya. Ah. Nanasha ana eh?
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ale.
Pale mkiamka.
Aha.
Mkiwa kama mwenyekiti, mkiamka mnaanza na nini?
Sawa kabisa. Sisi ikikucha asubuhi tunaamka, wanaume wanaenda porini kuwinda, kutafuta nyama na asali. Wakina mama wanaamka wanaenda kutafuta matunda, mzizi. Sisi tunaenda kutafuta nyama, tunawinda porini, tunakileta asali. Wakina mama wanapokea, wanaenda wanaleta wakina mama labda mibuyu. Kuna mibuyu wengine hawezi kupanda wakina mama, sisi ndio tunapanda, tunawatingishia, wanaleta, tunaweka asali, tunachanganya asali, tunakoroga, tunatumia, tunakula. Chakula chetu Wahadzabe sisi nyama, matunda ya pori, mzizi, ndio tunakula hayo.
Mzizi wa nini yani unakuwa?
Mzizi wa porini tunachimba.
Wowote tu?
Kuna mzizi wa kwetu kule porini zipo.
Na ambazo ni chakula chenu.
Chakula chetu inaitwa, kuna kuchomwa na kuna mbichi ambaye kwa ajili ya saa ingine ukitembea porini ukipata kiu sana, hamna maji porini, chimba, tafuta ile mzizi porini mpaka upate, unachimba, unakata kiu yako, unaendelea na maisha yako ya kutafuta porini.
Kwa hiyo mnakuwa mnapika au mnakula hivyo mbichi?
Mzizi una maji?
Ina maji mengi sana.
Labda kuna mama kidogo amewaletea kidogo, mtaonja
Huo mzizi.
Huo mzizi.
kidogo.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo wakina mama hawaendi kulima.
Kuwinda, kutafuta nyama.
Wao hawezi kuwinda.
Ah, yani hawaendi kulima. Nimeuliza kuhusu kulima.
Na kulima.
Kulima hatuna shamba wala jembe, hatuna hata kuku, hatufugi.
Ah.
Sisi ni pori pori, ikikucha pori.
Sasa kwa mkutano na wanyama wakali.
Ndio safi sana.
Ndio.
Ndio kabisa tunapenda sana sisi.
Mnapenda wanyama wakali?
Ndio hawezi kutuvuruga sana, lakini ni wanyama ambao wabaya tunawajua tu, wako hawa tembo na simba.
Nani na nani? Ndio mnaoogopa.
Lakini hatuwaogopi tembo, tunamuogopa simba, tunakula.
Simba mnakula? Ila tembo?
Tembo kidogo kwenye mishale yetu ya sumu, ukimpiga anakuwa anakula miti ya kila aina. Sasa hawezi kufa haraka, anaweza akaugua hata miezi miwili baadaye ndo akafa.
Alafu akapona.
Sasa kuliko wanyama wadogo unapiga piga, anachukua hata nusu saa au lisaa kidogo anakufa. Lakini saa ingine ukimpiga na mshale wa sumu tembo anaharisha, ile sumu yote inaisha, alafu anatumia maji mingi sana kunywa, anapona.
Anapona, anaendelea na maisha yake.
Saa ingine anaendelea na maisha yake.
Okay, sawa. Kwa hiyo maisha ya kawaida ni porini.
Porini mama,
Mama anaenda porini, baba anaenda porini.
kabisa kabisa, hakuna kulima matunda.
Hakuna kulima. Kutafuta matunda ya asili pamoja na nyama.
Asante sana
Basi mnakula, hakuna kitu kingine.
kabisa.
Kwa hiyo nyinyi mnakula nyama za aina yoyote, yani mnyama wa aina yoyote mnakula, kasoro huyo tembo tu. Wengine wote mnakula.
Tembo tunakula,
Pia mnakula.
nyama ya tembo tunakula nyama. Mtu ambaye hatukule nyama ambaye hakule sasa hivi ni fisi.
Hamli.
Fisi hatuli kwa sababu wazazi wetu wa zamani, wakati kipindi ya zamani ilikuwa wakina baba wazee, mtu akisha fariki alikuwa zamani hamna hata sisi hatujui jembe hatuzikagi, tunaacha hapo hapo pangoni, kama ni pangoni kwenye nyumba, sisi tunaondoka.
Makaburi kuzika. Kwa ofisi alikuwa anakuja pale.
Fisi tunaenda kutafuta labda mnyama ingine, tukija kuchungulia bado hajaliwa, tunakuja kumfunika na ngozi ya labda swala na ile utumbo utumbo tunatupa tuko, fisi atapata harufu, atakuja kumjumulisha.
Kwa ndo maana fisi hamli.
Hatukuli kwa sababu anakula mtu.
Ah, okay.
Siku hizi wanachemsha nyama.
Sawa. Sasa asubuhi, kwa hiyo make watu wanauliza Wahadzabe hawaogi.
Hatuogi mpaka mvua inyeshe.
Kweli. Wanawake kwa wanaume.
Wanaume, wanawake wote, kwa sababu saa ingine maji mbali, maji yenyewe si ya kwetu, ni ya kuchimba kwenye chini kwenye mchanga.
Chini.
Tunatafuta ile korongo ambayo inakuwa na mchanga mchanga na maji, tunachimba huko.
Kwa wakati mwingine jua linaweza likawaka sana msipate maji chini au?
Yaani kuna mibuyu makubwa yako ambaye yanatunza maji kwa juu, saa ingine ina pango, maji inaingia wakati mvua inanyesha, tunajaribu kupanda, tunachotea hizo tunatumia.
Mnatoboa.
Kwa hiyo ni kwa sababu maji hakuna au ni kwa sababu hampendi kuoga?
Maji pori kuoga
Hawana asili hiyo.
hatuna asili ya kuogaoga, sio lazima hiyo kabisa.
Sio lazima yani.
Hata wakati mnakuja huku
Labda saa ingine nimekuta maji mingi, nikaanguka nikalala nikaogaoga hapo hapo, ndio tukatoa ile jasho jasho,
mnaondoka zako
naondoka zangu, lakini sio kukaa eti nioge nifanyaje, hatujui hiyo kitu.
na sabuni na brush
Unaweza ukakaa muda gani bila kuoga wewe peke yako?
Mimi nakaa muda mrefu sana,
hata miezi
yaani nakaa muda mrefu sana, miezi kabisa,
Napita vizuri tu.
naishi tu vizuri
na hamna chochote. Na mswaki pia
kabisa. Mswaki sisi hatutumii sana.
mnatumia nini au hampigi kabisa?
Kuna miti yako kule kwetu, saa ingine labda umejisikia vibaya, nako hatuna nani ya kupiga mswaki sana sana kwetu.
Si kuna ile ya miti, ile ya mtumii ile.
Iko lakini tunatumia, lakini kwa watu baadhi baadhi, mara moja moja.
Mara moja moja.
Sio lazima yani.
Kesho ukiamka tu asubuhi unakutana na nyama hapo hapo saa ngapi na mswaki hapo hapo, tunaendelea na nyama.
Sawa sawa.
Wahadzabe wanaoana vipi?
Sisi tunaoana wenyewe kwa wenyewe.
Yani taratibu zenu unapotaka kwenda kuoa binti zinakuwaje?
Taratibu zetu ukitaka kwenda kuoa, kama umeona, kwa sababu sisi tuko kikundi kikundi, kuna kikundi kingine kule, kikundi kingine kule. Labda mimi nitapokuwa nazunga zunga zile kikundi kote, naweza kumpata mtoto pale. Haya, mimi niko kikundi hichi, lazima niende pale nikajipete pite pale. Sasa lazima niende porini nikapate mnyama mkubwa nilete pale kwenye ile kikundi,
Mnyama gani kwa mfano?
Kwenye kikundi.
kwenye ile kikundi cha pale,
Yaani kikundi ukimaanisha familia au
familia ya pale.
Mahali ambapo
Ya.
Yaani kwa mama, baba unapeleka pale.
namtaka mtoto. Naleta pale sasa. Sasa baba hapo ndo atashtuka, huyu mzee, huyu kijana wa nani huyo? Mbona huyu kijana fulani huyu, mbona ameleta mzigo? Basi mama atashika, hapo kuna usalama. Angalia mzee, hapo kuna mtoto. Baadaye nikileta nyani dume, inakuja kutupa tu pale, mimi naendelea na maisha yangu, katatengeneza mshale. Mzee anachukua tu na mama wanatengeneza chakula na mimi chakula nakula. Matokeo baadaye naenda porini mbali, naenda kuua mnyama nakuja kumuiba mtoto wa kike. Si tulishaongea huko porini porini kichakani sisi.
Wewe na wewe mtoto wa kike.
Basi nachomoka moja kwa moja, wanashangaa hayupo.
Wewe unaondoka naye.
Naondoka naye. Nakaa natakula na yeye nyama huko, baadaye tunakuja kuwaita.
Kama muda gani mnakaa?
Ongea karibu, ongelea karibu kabisa.
Hata kama ni siku tatu, tumesha katakata nyama yote tumeweka juu ya miti. Baadaye tunaenda kwa, au namtuma yeye, tunamsindikiza mpaka karibu na nyumbani, mimi najificha. Anaenda kumwambia jamani kuna nyama huku twendeni. Na mimi sitajitokezea. Yeye atawapeleka mpaka kwenye nyama, baadaye ndio atakuja kutokezea mimi.
Hapo ndo tayari mshaoana.
Tayari imeisha.
Hiyo ipo mpaka leo hii.
Ipo.
Hakuna mabadiliko.
Haubadiliki.
Okay, hamtumii hela au mpi hela ma?
Hamna.
Ni nyama tu.
Nyama tu.
Lakini kwa hiyo ni nyama yoyote ile ukileta nyani dume.
Sana sana nyani kubwa dume na asali. Kama debe moja.
Aha. Ndo mahari yako hiyo.
Mahari yake. Wakati tuko naye sasa pale nyumbani ndio tutatengeneza mimi na mke wangu sasa, ndio tutapata asali, baadaye tutawapelekea.
Wewe umeoa
Mimi nimeoa.
kwa njia hiyo?
Ndio.
Ulipeleka nyani dume?
Sana nyingi, wanyama wakubwa sana.
Na mnaoa mwisho wangapi?
Sisi tunaoa moja.
Moja tu. Okay.
Mmetisha.
Wewe sasa.
Labda atakaponiacha natafuta mwingine.
Yeye akikuacha.
Kuna kuachana iko.
Kuna kuachana.
Kunaweza akatokezea jamaa mwingine akamrubuni huko, mimi sijui.
Na kuachana kwenu kukoje? Mna yani peana kabisa kwamba tumeachana. Kwamba unaondoka au akishachukuliwa tu na mwanaume mwingine akiondoka ndo mshaachana.
Basi imetosha, imeisha.
Imeisha hiyo.
Sasa wazazi wake wakija kukuuliza kwa mfano, yuko wapi mtoto?
Basi mimi nitasema sasa ndio hivyo, ameshaniacha, ameshachukuliwa, nifanyaje?
Kachukuliwa. Na akichukuliwa na mwanamume mwingine wewe huendi kupambana kugombana kwamba kwa nini umechukua mke wangu?
Hatuna wivu hiyo.
Wewe.
Tungekuwa na hiyo tungeshikia tunauana sana.
Mngeuana
Kweli eh?
Tungekuwa napigana mshale sana.
maana silaha mnazo. Kwa hiyo akishachukuliwa imetoka hiyo.
Sana. Natoka na mimi natafuta yangu.
Yaani ikiisha imeisha. Asante.
Mwingine.
Yaani mko vizuri
Nyingine.
Na kesho mnakutana porini, maisha yanaendelea.
kwenye hapo
Tunakutana tena siku nyingine, anaweza kashindwana kule akarudi tena.
Kwa hiyo unampokea.
Nampokea.
Asante.
We.
Si wa kwangu.
Na yule mke wako anayekuwa umemoa, sio kwamba akiamka asubuhi apike chai sijui nini, wote mnaenda porini.
Chai si tunasikia kwenu.
We.
Hamna chai kwetu.
Wanaume ndo wanaenda porini, wanawake wana nani?
Ndio. Akaa na watoto, baadaye anaondoka na watoto wake, wanaenda kuchimba mzizi yake, wanakusanya, anaweka biba, matunda, wanakuja.
Wana matunda.
Sasa ndo nilikuwa nauliza hapo, anapokaa na watoto nyumbani hapiki?
Apaka nikihangaika nikishaleta chakula chochote ambaye nyama ndo anapika.
Okay.
Na kipindi sasa hivi sasa ndugu zetu hao mang'ati si wako, saa ingine labda nimepata nyama naye anataka ana kijogo anakuja anataka unga. Umeona? Anakuja na unga tunabadilishana.
Unga ugali.
Ugali.
Kwa sasa hivi mnakula ugali.
Ugali tumeshajua.
Ugali nimeshaujua.
Sana. Kwa ajili ya baridi huko porini.
Okay.
Umeona sasa lazima kutakuwa wakati unakohoa kohoa, lazima utachukua ile mafuta ya chatu, kuna asali ndogo wako wale asali wadogo wale wako kwenye miti, sisi tunazifahamu, iko tunawekaga pembeni, tunachanganya, alafu kuna mafuta ya pundamilia tunachanganya na hiyo, alafu unakunywa unapona.
Mnapona.
Na watoto wadogo, kama ukiwa na mtoto mdogo, hiyo ndo hiyo mafuta ya chatu inasaidia sana kwenye mwili kwa mtoto mdogo kwa ajili ya baridi.
Na Kwenye kula, kwenye kunywa.
Kumnywesha, ukimnywesha hapati tena ile kozi kozi na baridi sana.
Aha. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani, nilikuwa najiuliza mkiumwa ikitokea nyie kule malaria ipo? Homa zile.
Ipo nyingi homa,
Ipo.
Kwa mnaenda hospitali.
iko nyingi sana.
Mnaenda hospitali mnafanyaje?
Yaani akizidiwa mtu sana, lakini kama ukiona wa kawaida, mizizi iko nyingi sana porini, tunachimba, tunachemsha, tunakunywa.
Mnakunywa. Na wamama wenu wajawazito, mama anapokuwa mjamzito mnafanyaje? Anajifungulia kule kule mnampeleka hospitali
Anajifungulia huko porini.
Do.
mwenyewe au kuna watu maalum ambao wanasaidia?
Wako watu mahali wazee wako
Wakunga wale mnao kule pia?
wapo. Labda azidiwe kabisa, ashindwe kabisa. Labda tunaweza tukaomba msaada kwa serikali ambayo iliyokuwepo pale karibu yetu.
Lazima wanajaribu kuja kutusaidia akiona mtu kama yule. Anachukuliwa anapelekwa kule ile hospitali yao. Siku moja tukashangaa amepasuliwa tumbo na kisu. Mtoto akaletwa.
We.
Tukashangaa sana hiyo kitu.
Sawa sawa.
Alishindwa kujifungua, ibidi afanyiwe operation.
Burudani? Burudani?
Burudani kama
Yaani mziki, starehe gani mnapenda?
Mziki, kucheza, starehe, sijui niseme.
Nyimbo labda nini?
Sisi tunaye kama hizi hapa. Kuna wimbo zetu ziko tu ambazo tunatumia kutumia hii zeze hii, na kuna vitu vingine viko vya kuchezea.
Na waimbaji wapo kule.
Wapo. Tunaimba kikwetu lakini sio kikwenu hizi.
Kwa naimba vizuri. Ila mziki kule si umefika wa kwetu wa Bongo Flava kule mnasikiliza?
Tunawasikiliza na tunaona kuna hizi mavitu vyenu kidogo wanapocheza cheza tunashangaa kweli.
Mnashangaa.
Ndio.
Mnamjua msanii gani huko? Mwanamuziki gani mnamuona sana huko kwenye TV?
Sisi tunamuona msanii tunamuonaga sana huyu anasana nini sijui huyu anaitwa Harmonize.
Ambaye mnamjua. Mwingine
Tunamuona muona sana na yule mwenzake nani anaitwa
yukoje?
kwanza
Kiongozi, msanii gani mwingine hapo unamjua?
Diamond, Diamond kidogo na yeye tumemuona.
Diamond. Na wewe pia mnamuona, mnajua.
Ila yule Nice yule alishawahi kufika kule kwetu, lakini hajafika kwenye jamii, alifika kwa jamii ya wenzetu.
Nani huyo?
Harmonize.
Harmonize alifika kwa Mang'ati.
Okay. Safi sana. Watoto shule wanakwenda lakini
Kwa sasa hivi serikali inawafuatilia mpaka nyumbani.
inawafuata kule.
Inawafuata, akikuta mtoto anafaa kwenda shule, anapelekwa bweni.
Anaenda shule. Hatakiwi kwenda porini.
Kwa sababu akipeleka bweni kule haji tena nyumbani, anakaa hapo, anasoma hapo, analishwa pale.
Mpaka anamaliza.
Akiachwa akirudi nyumbani, na maana hatarudi tena shule.
Ataenda kutafuta nyama.
Ataenda porini na mishale yake.
Na ni kwa sababu serikali ndo inafuatilia.
Ndio.
Kinyume na hapo nyinyi msingefanya.
Kwanza kuna wengine wako akisikia tu kesho kutwa watu wanakuja kwa watoto wanakuchukuliwa, anachukua watoto wake anakimbia porini kabisa asionekane hapo na watoto wake. Hataki kusomesha wako.
Naye bwana. Mpira mnapenda, mnafuatilia mpira?
Mpira?
Ligi. Mpira wa miguu.
Mpira tunaona sana watu wanapiga kelele sana. Wakiingia kwenye kuangalia hii kitu. Tunaiangalia sana, tunaona mpaka na sisi saa nyingine inaweza kutuambia twende nao tukaangalie leo ni siku yao. Siku nyingine wanacheza, kuna yuko anaitwa Yanga, kuna watu wanaitwa Simba, kuna timu ambayo tunasikia tu. Wale tunawasikia.
Wewe ni nani? Yanga Simba?
Mimi ni Simba.
Wewe ni Simba. Wewe kumbe mpira unajua.
Naijua kwa kuangalia kwa hii kitu.
Kwenye TV.
Okay.
Kwa sasa hivi TV zipo kule.
Sio kwa Kwa watu.
Watu gani?
Sio kwetu.
Watu gani?
Kwa majirani zetu, kwa Mang'ati, kwa Wamburu.
Majirani zetu wa Mang'ati. Mko nao jirani jirani.
Wako majirani ambayo sisi sasa hivi tukipata tatizo kama mtu amefariki, nakimbia pale kwa jirani, sababu serikali imeshatuambia msipende kuacha mtu, namtafuta jirani aje awasaidie kuzika.
Kuzika. Kwa sasa hivi mnazika.
Wanakuja kutusaidia. Si hatuna hata jembe wala beleshi, wanatusaidia wao. Anajenga tumsiweke mtu basi. Ndio iko hivyo.
Kwa zamani ndio mlikuwa mnaacha fisi aje yale basi.
Tunaacha mama tuna kama sehemu hiyo.
Lakini mbona wewe unajua Kiswahili vizuri zaidi, umejifunzia wapi kuliko?
Nilikimbia, nilienda kusoma kidogo.
Ulisoma?
Kama darasa la 4 nikaacha.
Wapi huko kwenu?
Huko Endamaka.
Endamaka.
Nikaacha nikaondoka.
Basi ndio maana unajua Kiswahili vizuri.
Sasa Okay. Mhadzabe mwingine yuko wapi hapa? Huyu.
Huyu anajua Kiswahili?
Kidogo anajua naye.
Kidogo eh? Sio mbaya tuweze mwekee mic. Tuweze kujua na yeye mke wake anaendeleaje.
Kwanza hamwezi kuoa wanawake wa kawaida wa Kiswahili kwa mfano. Hamwezi kuoa jamii nyingine.
Ngoja tumuulize na jina lake gumu sana.
Tunaogopa hatuwezi kwa sababu
Tukumbushe jina lako.
Husna, ngoja kwanza umsikilize huyu bwana kabla hujaongea na Endamaka sijui. Nani mnaogopa wanawake wa Kiswahili wa kawaida?
Kwa kawaida tunaogopa.
Kwa nini?
Wao wanatoa sijui mali sijui ni nini, wana ng'ombe, wana mbuzi, wanatoana. Sasa sisi tukimwangalia hivi tunamuogopa. Wewe ukichukua mtoto anaenda kumpeleka wapi?
Sio natoa hela tu. Muhimu hela. Wanawake wa Kiswahili huko muhimu hela.
Hela.
Hela tu, wala hakuna ng'ombe wala nani.
Japo jamii nyingine kama hivi ya Wamasai labda hivyo Mang'ati wanataka ng'ombe, lakini kwenye jamii nyingine pesa.
Hela.
Pesa wewe hauna. Nyie hela mnazo? Mna uoga mnakuwaga nazo?
We, ile kupatikana ni siku moja moja tu Mungu akipenda.
Kweli,
Haya mama.
Hivi sasa ni saa
vinginevyo hamtaki.
Hapati watu.
5 asubuhi na
Sasa siku tunaingia sisi pale anahama. Na sehemu sisi tunapolala tunalala maporini ndani, si ndio? Wakati nalala saa nyingine anaweza katembea tembea akaondoka, wala hawezi kunisogelea.
Kwa kule.
Mm.
Kuna wengine wameamua kuja kuchukua madawa kwetu,
Safi sana.
Mm.
na hiyo dawa ukiweka hata hapa kama kuna nyoka atahama tu, hata kaa hata siku hii na hata ingia tena kwenye hiyo nyumba yako
Mm. Mm. Kweli mmekuja nazo
Nyoka yoyote yule.
yoyote haiwezi kufika pale,
Hiyo dawa kama bahati mbaya mtoto amekula ina shida?
haina shida.
Haina shida.
Kwa sababu baadaye unaweza wakati una labda ukagongwa kidogo, mara ni sagwa, unapewa kwenye maji ya moto unakunywa, baadaye unatapika, ile
kwa sababu nyinyi wenyewe mnakula. Mnakula ile sumu
Sumu inatoka.
sumu inatoka.
Kwa hiyo hiyo dawa ukiweka kwenye nyumba unaweka sehemu gani?
Na sehemu yetu uta nyumbani kwako unaweka tu.
umekuja nayo
Afiki nyoka.
Lazima naona iko kidogo, iko kidogo.
ipo eh?
Sasa wewe kwani Mburahati kuna nyoka?
Hamna.
Sasa unataka ya nini?
Akiba haiozi.
Akiba yozi nini? Matumizi mabaya hayo.
Karibu.
Ngoja, nilikuwa nimemuuliza swala la kuoa Mswahili akasema kwamba hana hela. Nikamwambia ikitokea ametokea Mswahili au kama mimi nimetokea sitaki hela, nataka unioe wewe Mhadzabe, utakubali?
Sasa nikikubali sasa ile bado nitakuwa na mtihani mkubwa sana.
Fanya hauna yule.
Kwa nini? Kwa nini?
Sina kitu chochote wala sina hela.
Mhm.
Kama amekubaliana na mimi, lakini hata vumilia, kwa sababu mimi masaa 24 mimi namwacha kama mwanamke nyumbani porini sana.
Mm.
Na nyie Waswahili hampendi kuachwa na mwanaume mbali.
Mm.
Itakuwa saa nyingine mnaweza kalala mimi huko porini kule.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna saa nyingine tutaweza kupata ngiri labda anachimbaga pale, nikatengeneza nyumba huko huko porini, nikasema huyu jamaa namsubiri mpaka kesho asubuhi.
Mm. Mm.
Nalala huko na mshale wangu, na akija tu namchapa.
Mm.
Na kesho asubuhi naenda kuwaita wenzangu, mke wangu, jamani nilala huko porini, twende tukamfuatilia mnyama, naenda kufuata.
Nyama hiyo.
Kwa hiyo mwanamke wa Kiswahili hatoweza, ataelewa tu.
Sasa atasema nimeenda kulala kwa nani?
So mchezo.
Nyie mnakuwa na wivu kidogo.
Mm. Kwa hiyo hautoweza.
Hivyo vifaa ulivyobeba tupe matumizi yake na maelekezo.
Hapa nina silaha kama aina nyingi nyingi hapa. Sasa sijui nitatoa kidogo, siko tena vile.
Hizo kali hizo.
Kali ziko ndani.
Kali ziko ndani.
Hizo ambazo amezivalishia kama kifuu hizo.
Ah, okay.
Kali ziko hapo ndani.
Ah, usifungue, wewe toa tu ya juu.
Toa hii ya juu.
Hivyo tu tutaelewa.
Mm. Mm. Kwa kweli kali mpaka amezivisha hivyo.
Ah, hizo kali.
Ba ikinichoma na mimi kwa sababu huku kuna sumu hapa.
Kuna sumu.
Mama.
Mm.
Ah, okay.
Sio mchezo. Kwa hiyo hiyo sumu mnakuwa mnaipaka au
Tunaiweka kwenye mishale, tunatengeneza miti
kuna miti ambayo inatengeneza sumu?
ya sumu, iko miti ya sumu.
Basi mimi nafikiri afadhali kumbe imetoka.
Umeona?
Mm. Okay.
Ya kuwinda hiyo.
Kwa hiyo hii yote ina sumu hii.
Umeona hii hapa ina sumu hii. Hii.
Mm.
Umeona hiyo?
Mm.
Inayowaka nyeusi ile.
Ndio eh.
Ile mama ukipigwa tu ting na kiingia mpaka kwenye roho.
Mm. Mm.
Inakufa ganzi mkono.
Mm.
Ukifika hapo unatetemeka tu hivi, alafu unaona kama vile umelewalewa, unaanguka.
Kwenye moyo eh. Mm, mm, mm. Mm-hmm.
Haya, kuna hii hapo, umeona hii.
Mm.
Hii ina nani, kuna mnyama ambaye mwenye akili kama mtu.
Mm. Kuna mnyama mwenye akili kama mtu, nyani eh.
Nyani. Ukipiga mshale ovyo ovyo kama hii, anachomoa, anavunja, anakimbia.
Mm. Anakimbia.
Sasa kwa hii ukipiga hawezi kutoa.
Mm.
Akitoa hivi, anatoa na utumbo wake yote nje.
Ina Kwa sababu iko kama msumeno, sio kama wanaona, yani ilivyo kama msumeno ina makali huku na huku.
Kuna hii hapa.
Kwa hiyo nyani mtu mnatumia hiyo.
Kuna hii hapa.
Mm.
Hii ni kwa ajili ya nguruwe.
Mm.
Nguruwe pori.
Mm.
Hawa.
Mm.
Umeona nguruwe pori wale wakubwa wakubwa na nungu nungu.
Mm.
Bweha. Kuna hii ni ya digidigi.
Mhm.
Wanyama wadogo dogo na hawa.
Na paka pori pia na mwenyewe mnamla.
Paka pori. Tunakula sana kabisa kabisa. Kuna zile pale.
Mm.
Sana. Ina kichwa kubwa hii.
Mm, mm.
Hii kwa ajili ya ndege wadogo, wale ndege wadogo wadogo wale njiwa.
Mm. Kunguru pia mnakula kunguru?
Kunguru. Kunguru tunamchapa na hii hapa.
Ah.
Umeona hii, hii tunapiga kanga, kware, ndo hawa tunatumia.
Kwani kunguru pia mnakula?
Akitokezea, sasa kwetu akitokezea ni lazima atunguliwe tu tunakula.
Mm. Mm. Lakini sasa si mdogo yule, mnashiba kweli?
Au mnakula tu kama kiboroteshi?
Sisi hatujui mdogo, tunajua ni nyama tu.
Okay.
Habari ndio hiyo.
Sawa.
Sawa, basi funika kwanza hizi silaha.
Karibu.
Turudi kwenye burudani sasa.
Azifunge vizuri kabisa. Imebidi aamke.
Lakini kwa anayesikiliza leo tena ya Clouds FM kwa muda huu, tuko na Wahadzabe hapa na tuko nao kwa ajili ya kuweza kupiga nao story na kuweza kujua tamaduni zao na vitu kama hivyo. Lakini
Huyu amevaa ngozi ya nyani.
tuna jambo moja kubwa sana ambalo linakwenda kufanyika, ni Food Wonders, ambapo Wahadzabe tutakuwa nao hapo siku hiyo, ambayo imeandaliwa tamasha maalum kabisa kwa ajili ya kuonyesha vyakula mbalimbali vya asili kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mratibu Amarisa Mwako amepata nafasi ya kuwatembelea Wahadzabe na kuweza kuangalia, kupata experience ya vitu wanavyokula na nini, na kuja pia na idea ya kuweza kuanzisha hichi kitu. Kwa hiyo wote tunakaribishwa siku hiyo na Wahadzabe tutakuwa nao. Okay. Kwa ufupi tu ya Habib, kwa sababu tayari muda umeshaenda.
Ye namuona ameshika kifaa cha muziki hapa.
Kwanza jina lake nimelisahau. Nani?
Jina lako nani vile kaka?
Ondoshi.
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 Ondoshi, unajua Kiswahili kidogo?
Kidogo sana sio sana.
Tunaenda hivyo hivyo.
Na hii ngozi uliovaa ni ya mnyama gani? Maana ana manyoya.
Nyani.
Nyani we? Nyani mzee au huyu nyani eti nyani mzee jamani, nataka kusema nyani dume au
Hata kama nyani dume, nyani mzee haina shida.
nyani, haina shida. Wewe unavaa tu.
Bora ni ngozi ya kuvaa.
Sawa sawa. Wewe naona una kifaa cha muziki hapo umekishikilia. Wewe ndio ambaye unatoa burudani kule.
Hii inashikilia kwa sababu kuna sehemu fulani inakuaga wakati tunapataga nyama tunakuwa tuna chanzo ya kufurahi, wasichana wadogo nini, wavulana wadogo nakusanya.
Kaa vizuri, mbona naona kama umekaa vibaya? Kaa vizuri tu. Inuka ukae tu vizuri. Uanguki. Hapo sawa.
Mbona natembea
Kitu kinatembea, hakina shida, lakini hakikuangusha.
sasa, ndio nawapigia hawa wale watoto, ndio wanacheza, wanarukaruka, wanafurahia ile mnyama ambao wamekula siku ile akashiba.
Wanafurahia ule mnyama.
Naomba upige basi.
Piga mfano kama kuna sherehe ndio washakula mnyama tena.
Piga mziki. Piga tuage na mziki huo.
Napigia, nikipiga napiga kikwetu.
Piga kikwenu hicho hicho tukisikie.
Piga kikwenu, piga kikwenu. Hivyo hivyo unavyoimba. Si wataitikia hao.
Na uimbe kikwenu. Mike ge, Mike.
Anatafuta nini?
Silaha.
Kuna sijui cha kupigia kione.
Tulikifuata chini kile.
Asante. Master Tindwa. Hawa ni Wahadzabe na mpira siku hizi wanaofuatilia, wanasema wanaona kuna watu wanaitwa Simba, kuna watu wanaitwa Yanga. Wanawaona.
Ananoa kwanza, ananoa, anaweka mambo sawa.
Hii ni mafuta yake ambao ila atoe sauti kwa kuimba.
Okay. Kwa wenyewe mtaiti.
Wacha nitasi kwa chabema uko ama uko ichi anasi. Wacha nitasi kwa chabema uko ama uko ichi anasi. Haba mizeto akwate mayanda hamaya tantatina. Haba mizeto akwate mayanda hamaya santatina. Wacha nitasi kwa chabema ukuwa mauko ichi anasi. Wacha nitasi kwa chabema ukuwa mauko ichi anasi. Haba mizeto akwate mayanda hamaya santatina.
Sawa.
Yaani hivyo tayari watu wanafurahi.
Hii tunapiga kwa sababu wafurahi, kwa sababu siku ile wamepata nyama wanafurahi, na tunawapigia muziki kama hayo, wanacheza.
Wanakuwa wanaitikia.
Baadaye hata wavulana wale wakubwa wakubwa nawezekana wakachanganyika hapo, ikakuwa ni furaha zaidi ya hiyo sasa. Na naweza hata muziki tukaweka tukacheza tamaduni ya kawaida ya Kihadzabe.
Like Hadzabe.
Master, umewasikiza Wahadzabe?
Nimewasikiliza na nimeona.
Umewasikiliza eh? Na mpira wanafuatilia pia kumbe.
Eti mnafuatilia mpira?
Amesema pia mwenyekiti.
Mpira
Sio hii TV mloangalia, yani nyinyi ligi.
Mnafuatilia?
tunafuatilia kwa sababu tunaangalia kwenye TV kila siku, kwenye Wamburu, kwenye hawa makabila zetu, wala wanafika nyumbani, jamani, leo tuna timu ya kushindana. Timu gani? Timu fulani, sijui Yanga, sijui Simba, sijui nani.
Mnaenda kuangalia.
Tunakwenda kuangalia hata sisi Nasema huyu jina lake ni fulani na hii jina lake ni fulani.
Ndio. Mchezaji gani mnamjua huko?
Sijui mchezaji sasa sisi hatuwezi kuwajua sana.
Hamwezi kuwajua sana. Lakini watakuwa wanajua eti mchezaji gani mnamjua wa Simba? Maana umeniambia umesema wewe Simba.
Labda yeye anajua.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Shabalala.
Mwalimu Osono.
Nani?
Mwalimu Osono.
Mwalimu Osono?
Huyu anasema anamjua Mohamed Hussein Shabalala.
Wewe unamjua nani?
Mwalimu Osono.
Nani?
Mchezaji huyo? Au
Yule ambao anachezaga kwenye Simba.
anacheza kwenye Simba? Anaitwa nani?
Sijui unasema mwalimu na.
Miquissone.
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 Na huyo ndo unamjua?
Wakati napanda juu kuna nimekutana na nini anauliza, hebu wauliza hao wanaabudu pengine labda Waislamu ama Wakristo, mnaabudu?
Safi sana.
Eti mna dini
Mnaenda kanisani ama msikitini?
Sisi hatuna dini ya kuabudu kwenye nyumba kama hiyo. Sisi tunaabudu katika kwenye abudu wetu wa kijadi letu tu.
Mna
Tunaabudu, tunaangalia Mungu ni jua na malamezi, tunaabudu usiku tu. Sisi Mungu wetu tunaabudiaga kwa sisi wenyewe tu.
usiku? Au uje ufafanue vizuri kiongozi? Kiongozi anaweza kafafanua vizuri zaidi, ambaye Kiswahili chake kimenyooka.
Na hiyo
Ndio Mungu wetu. Anatulinda kuanzia sasa hivi, wote tuko pamoja. Pia na wewe. Akienda kulala tunaenda kulala wote. Amechoka kulinda watu wake na tunalala na sisi tunapumzika. Kesho asubuhi akitoka, unaenda kazini huko kazi yako na mimi naenda porini. Ingekuwa sio hamna jua, tungepata shida sana. Maisha yetu yasinge mazuri mazuri. Kila siku usiku nyie labda kwa sababu mna hizi vitu vya kuwaka.
Mnataa.
Lakini sisi tunamwamini sana jua na mwezi.
sawa sawa.
Siku giza imekuwa nene, anatoka mama na watoto wake. Wanatulinda usiku na kwa kuna mwanga.
Mwanamke?
Jua ni mzee, mwezi ni mama, watoto wake ni nyota.
Ah, okay. Sawa. Okay.
Umeona?
Nishakuelewa.
Anazaa kila siku. Mama akizaa na kule anazaliwa nyota wake.
Sawa sawa. Hapo nimekuelewa.
Ehe. Tuko hivyo.
Sawa. Mimi nafikiri yametutosha maelezo mengi sana.
Akiza karibu.
Okay.
Lakini nitamani sana kusikia mwanamke aongee japo kwa ufupi, japo so hiyo jamii zimechanganyika lakini ndo hao hao. Kwa ufupi tu tuweze na yeye kumsikia wakati wanatuaga. Kwa hiyo Masatindo, kama unajua kwenye maisha kila siku kila mtu anajua kwamba mna kocha mpya, sio kila mtu Tanzania hii. Habari.
Salama.
Hiyo ongozo ulovani ya nini?
Ya swala.
Ah, swala.
Sogea mbele hivi kidogo ili usi uanguke.
Naona nguo za swala ndio inavalika sana, nguo za swala.
Nimegundua hata mimi si nyepesi kwa sababu kwema kabisa.
Ah, mayagana.
Kwema.
Kwema.
Kuna kitu mwanzo tulikuwa tunakizungumza pale kuhusiana na wanaume wanavyoishi, hawana wivu. Ikitokea umekaa naye sawa, baada ya muda ukiondoka, ukienda kwa mwingine, basi ukirudi anakupokea. Ipo hivyo kama alivyosema.
Ndiyo iko hivi.
Iko hivyo
Ndiyo. Katika mzunguko wetu wa maisha kweli Wahadzabe hatuna wivu ya aina yoyote.
eh?
Ninaweza mimi nikaachana na mume wangu nikaenda kuolewa na bwana mwingine, lakini iko siku tukigongana na yule mwanaume nitarudi kwa mume wangu wa zamani na tunaishi maisha ya kawaida tu.
Na anakupokea.
Na ananipokea kama kawaida. Na mwanaume ni vile vile, akiniacha akienda kule maisha yakipinda anarudi na mimi nampokea vile vile.
Hamgombani wenyewe kwa wenyewe.
Hatugombani vya kweli.
Kwa hiyo hata hapo sasa hivi unaweza ukaamua ukaenda kwa mwingine tu. Lakini unaweza ukampa sababu kwa nini.
Sababu zipo ni zile mgongano wa mazingira ya maisha tunavyogongana. Ni ile mgongano wa mazingira ya maisha tunavyogongana. Sasa unakuta mtu anakuwa na hasira na kujichukulia maamuzi ya haraka haraka bila kufikiria.
Okay.
Kwa hiyo unapoenda kule unakaa unafikiria, unatambua kuwa kumbe watu wanakosanaga. Kwa hiyo siku ya kikwama kule Narudi mnaombana msamaha, yanaisha, mnaendelea kuishi.
Na wanafanya hivyo kwa jamii hiyo, Wahadzabe kwa Wahadzabe hapa au ama kwa jamii nyingine pia?
Wahadzabe kwa Wahadzabe.
Wahadzabe kwa Wahadzabe hawaoani kwingine hawa. Na kule kuna wanaume ambao wana sisi kule tunaita wanaume wenye mkono, wale wanaopiga wake zao. Inatokea hata Wahadzabe wapo ambao wanapiga wake zao.
Wapo.
Wapo.
Ushawahi kupigwa?
Sana tu.
Na mume.
Ukaendelea kukaa?
Yaani kaendelea, si mapungufu ya mtu.
Okay. Lakini anakupiga kwa hawatumii silaha kwenda kupiga.
Hapana.
Okay, anakupiga kawaida tu.
Napigwa fimbo kawaida tu.
Fimbo. Fimbo vipi? Kama shule.
Anacheka.
Lala chini.
Labda umekuta tu unafanya shughuli zako, mwenzako kachukia anakuja kushushia hapo.
Aisee. Lakini hamruhusiwi kuwarudishia.
Huruhusiwi kurudishia.
Kwa ukichoka unaondoka zako unaenda kwa mwingine.
Unaenda kupumzika kwa mwingine. Baadaye unarudi.
Naye anakupokea. Maana sasa wewe unavyokwenda yeye anakuwa hana mtu.
Anaweza na yeye akaoa.
Lakini kuoa ndio hivyo. Ukishapeleka mnyama ndio umeoa. Kwa hiyo hamna ile marafiki kuja kukupa zawadi nini, hamna zawadi kwenye harusi zenu.
Wapo, wanakupa kama kawaida tu.
Wanakupa eh?
Zawadi gani mnapeana huko?
Kuna ushanga.
Okay.
Sana sana sisi labda ni ushanga tu. Zawadi anashona rafiki yako anakuletea kama zawadi siku hiyo.
Kama hizo ulizovaa.
Lakini sio hela, huko hela hakuna.
Hela hatujui.
Hamjui?
Hela tumezijua sasa hivi tu, lakini zamani hela hatuzijui. Labda kwa sababu zamani tulikuwaga tunatumia vitu kwa kubadilishana na Wamang'ati. Yani nyumbani inalinwa asali, kuna ile bajeti ya mtoto mzazi anapoweka. Sasa mimi mtoto ninapotaka kitu katika ile mzunguko wa sisi Wahadzabe na Wamang'ati, labda wameleta kitu fulani. Kwa mfano zile nguo za Kimang'ati, kwa sababu sisi zamani tulikuwa hatuvai nguo, tulikuwa tunatumia ngozi tu. Kwa hiyo unapoitamani hiyo nguo, mzazi anachukua asali anampa Mang'ati, na wewe unachukua ile nguo. Tayari mtakuwa mmebadilishana kwa mzunguko huo.
Kwani niyo na Wamang'ati kidogo mnasikilizana lugha zenu?
Ni marafiki.
Lakini hamuingiliani.
Kwenye lugha hatusikilizani, lakini ni marafiki.
Hamsikilizani.
Renato Salute ameuliza swali tofauti sana, anaomba tuwaulize huko kwao swala la ushirikina na uchawi.
Sisi hatujui ushirikina na uchawi.
Amwamini kwenye hiyo kwamba huyu anaumwa kwa sababu kuna mtu amemroga amefanya.
Hatuamini. Hapana.
Okay. Wahadzabe wana vitu vyao vizuri.
Vingi tu vizuri sana, hata mimi kuna baadhi nimevipenda.
Wana vitu vyao vizuri vingi tu. Ulivyovipenda na vijua.
Yeah, tena.
Husna ana tabia mbaya.
Alivyovipenda na vijua.
Vipi?
Sawa, tunakushukuru sana. Asante. Jina lako tena?
Jina lako nani vile dada?
Jina langu Kunde.
Waje.
Unde.
Kunde.
Master kajitahidi.
Jina lake Kunde.
Jina lake nani?
Unde.
Kapatia?
Kapatia.
Okay. Eti ng'ombe. Sio mchezo. Haya bwana, tunawashukuru sana.
Sijui Kimang'ati.
Huyo sio Mhadzabe wala sio Mmang'ati.
Asanteni sana. Hawa wametokea Arusha.
Huyo Mdengereko.
Ehe, kama ulikuwa hufahamu wametokea Arusha.
Karatu.
Ehe.
Yeah.
Maeneo ya Lekiasi. Ehe, Lekiasi ndiko walikotokea. Na kuna Food Wonders ambayo inatarajiwa kufanyika na mratibu yule pale tumezungumza naye, siku ambayo kutakuwa kuna vyakula tofauti tofauti. Master umechelewa, anakula vitu vingi sana na haina shida la nini.
Wanakula panya, wanakula wanyama wote unaowajua wewe wale.
Ehe. Wanakula paka pori nani, yani wao mwendo wao ni nyama.
Wote unaowajua wewe.
Alipomuona kunguru kantina akamtamani. Akamwambia usirushe mshale hapo.
Wanakula ni kongoro. Basi sawa, tunawashukuru na tutaendelea kupata experience zaidi kwenye Food Wonders. Tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Ni kesho siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Ehe, wamesema kuanzia mapema tu, kuanzia saa 4 asubuhi itafanyika Golf Club Lugalo.
Lugalo.
Ehe, kiingilio ni shilingi 10,000 kwa watu wazima na shilingi 5,000 kwa watoto. Kwa hiyo ni siku ambayo utakwenda ku experience the difference.
Kwa hiyo vyakula wanatayarisha wao.